Upendo huvumilia, upendo hakuhusuru, upendo haujivuni au hesabu mabaya. Sifai, sifai mbele za Bwana, sifai mbele za Bwana, kama sina upendo mimi si kitu kabisa.
Ngai wakwa ndahoya ũrathime wĩra wa moko makwa ũrĩa ndutaga ona irio cia kũrĩa cia kũigana ona nguo cia kwĩhumba ndigathiĩ njaga ona thĩna ngũkaĩ na Mwathani tondũ gũtirĩ na ũngĩ ngĩkaĩra ngũkaĩra Mwathani tene tene o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ngoima thĩ ĩno o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ngoima thĩ ĩno. Kũrĩa wandĩkwo wĩra nĩguo wĩteithie wagũra cati njerũ nĩ mahĩtia wona warura ikai nĩ mahĩtia wekĩrĩrwo bitino ngabutwo wĩra ndona thĩna ngũkaĩ na Mwathani tondũ gũtirĩ na ũngĩ ngĩkaĩra ngũkaĩra Mwathani tene tene o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ngoima thĩ ĩno o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ngoima thĩ ĩno. Hĩndĩ ĩrĩa we mũrata hatĩrĩirio nĩ thĩna wa mũrimũ wĩ thibitarĩ aingĩ ao nĩmokaga kuoya riboti mainũkaga makiuga ndũngĩona ndona thĩna ngũkaĩ na Mwathani tondũ gũtirĩ na ũngĩ ngĩkaĩra ngũkaĩra Mwathani tene tene o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ngoima thĩ ĩno o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ngoima thĩ ĩno. Ngai ndeithia kũmenya arata ama arĩa manyendete na wendo wa ma arĩa manyendete na wendo woiga. Ngai ndeithia ngũrane ndona thawani ndona thĩna ngũkaĩ na Mwathani tondũ gũtirĩ na ũngĩ ngĩkaĩra ngũkaĩra Mwathani tene tene o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ngoima thĩ ĩno o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ngoima thĩ ĩno. Ũrĩa wandĩkĩtwo wĩra nĩguo wĩteithie wagũra cati njerũ nĩ mahĩtia wona warura ikai nĩ mahĩtia ũgekĩrĩrwo bitino ngabutwo wĩra ndona thĩna ngũkaĩ na Mwathani tondũ gũtirĩ na ũngĩ ngĩkaĩra ngũkaĩra Mwathani tene tene o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ngoima thĩ ĩno o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ngoima thĩ ĩno. Hĩndĩ ĩrĩa we mũrata hatĩrĩirio nĩ thĩna wa mũrimũ rĩ thibitarĩ aingĩ ao mokaga kuoya riboti mainũkaga makiuga ndũngĩona ona thĩna ngũkaĩ na Mwathani tondũ gũtirĩ na ũngĩ ngĩkaĩra ngũkaĩra Mwathani tene tene o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ngoima thĩ ĩno o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ngoima thĩ ĩno.
Iweni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wapigie makofi sawa sawa. Mpigie mtoto mdogo. Wona thina kaira Ngai. Ukipata shida mulilie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lucy Mukami.
Nitawaimbia wimbo. Kiugo gĩaku gĩkĩaria nĩ ũkoragwo kĩgeretie maita mũgwanja baba ũkona nĩ gĩkinyanĩru, na nĩ tondũ ndwaragia tũrĩ bũrũri wa nduma na ndũrĩ wera Isiraeli akũrongoria tũhũ. Ĩ yaku nĩ na aca yaku nĩ ca baba gũtirĩ hinya na ũrĩkũ ũngĩkũgarũra, ĩndĩ mũndũ mũthingu ũrĩa mũkinyanĩru angĩgũthaitha enyihĩtie baba no ũgarũrũke. We Ngai ndwĩngĩcaga na ndũrĩ wĩngĩca, ndũrĩ wĩranĩro ndũkaremwo nĩ kũhingia. Ugaga kaba rĩthire ona igũrũ rĩthire, kiugo gĩaku gĩtũre kĩandĩte tene na tene. Ĩ yaku nĩ na aca yaku nĩ ca baba gũtirĩ hinya na ũrĩkũ ũngĩkũgarũra, ĩndĩ mũndũ mũthingu ũrĩa mũkinyanĩru angĩgũthaitha enyihĩtie baba no ũgarũrũke. Elija ũrĩa wa tene githĩ ndarĩ o mũndũ ta ithuĩ, na nĩarũgamirie mbura mĩaka 3.5. Nĩ ũthingu watũmire Ngai arĩ igũrũ amwĩtĩke, ũthingu ũthaithanĩte ti-itherũ nĩ wĩguaga. Ĩ yaku nĩ na aca yaku nĩ ca baba gũtirĩ hinya na ũrĩkũ ũngĩkũgarũra, ĩndĩ mũndũ mũthingu ũrĩa mũkinyanĩru angĩgũthaitha enyihĩtie baba harũrũ. Warakario Nineve ũgĩtua itua rĩa kũmanina, Ngai makĩarahũka nĩgetha ũkarĩũkĩrĩre, mehumba makunia kĩhurĩria mũhu, baba nĩwericũkirwo no kĩaga kũmanina. Ĩ yaku nĩ na aca yaku nĩ ca baba gũtirĩ hinya na ũrĩkũ ũngĩkũgarũra, ĩndĩ mũndũ mũthingu ũrĩa mũkinyanĩru angĩgũthaitha enyihĩtie baba no ũgarũrũ. Mĩaka 120 ĩndĩ ya Nuhu atĩirĩraga andũ merire makĩmũkararia, na nĩ tondũ ndwĩyugithagia we wĩ mwĩhokeku, wamaninire othe kuma mũkũrũ nginya mwana. Ĩ yaku nĩ na aca yaku nĩ ca baba gũtirĩ hinya na ũrĩkũ ũngĩkũgarũra, ĩndĩ mũndũ mũthingu ũrĩa mũkinyanĩru angĩgũthaitha enyihĩtie baba no ũgarũrũke. Ĩ yaku nĩ na aca yaku nĩ ca baba gũtirĩ hinya na ũrĩkũ ũngĩkũgarũra, ĩndĩ mũndũ mũthingu ũrĩa mũkinyanĩru angĩgũthaitha enyihĩtie baba no ũgarũrũke.
Mũthingu na mũkinyanĩru angĩtana na igũrũ no nginya Ngai agarũrũke. Bwana Yesu asifiwe. Evangelism.
Wahi kupreach kwa district yenu na tuko mbele ya madhabahu. Simama. Karibuni. Karibuni. Bwana asifiwe. Wale wote washawahi kuombesha kwa district, tusimame na tuko mbele ya madhabahu kuombesha. Karibuni.
Twende kwa Yesu mimi nawe, njia Bwana tuijue, imo chuoni
Kwaya na kwaya mumeungana pamoja leo.
Nitakwenda
Nitakwenda
waongofu waingie
wote katika zizi
la Mkombozi, Mkombozi.
Na Mkombozi wetu Yesu, Yesu Kristo.
Letu la kwanza tunaliona Mathayo Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 28 hadi 30. Mathayo Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 28 hadi 30. Anayewasomea ni Mary Wangeci na nimeokoka. Na tusome. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mstari wa 30 na ndio ya kumalizia. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mungu alibariki neno lake na neno ni la.
Tatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango ni wa 12 kuanzia mstari wa 35 hadi 37. Unasema, vioni vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha mfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, mtajifunga na kuwakaribisha chakulani. Atakuja na kuwahudumia, atakuja na kuwahudumia. Bwana abariki andiko. Msomaji wenu alikuwa Maslin Oteni.
Amen. Tunaweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya ibada yetu ya pili ambao tumekusanyika kwa pamoja ili tubarikiwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mara kwa mara ninapojipata kwa nyumba ya Mungu, napata kwamba moyo wangu wanikumbusha maneno ya Daudi. Anasema, nalifurahia waliponiambia, pendeni nyumbani mwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kumaanisha yule mtu hakuwa anasukumwa kuja katika nyumba ya Mungu. Alikuwa anatamania kwa muda mrefu, licha na shughuli zake nyingi ya kuwa mfalme, uongozi, majukumu ya serikali, familia yake, lakini ndani yake palikuwepo na kilio na njaa ya kuja katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mzuri kujihesabu aliyetunukiwa baraka siku ya leo na kibali na Mungu, kuwa na afya, kuwa na amani na njaa ya kuja katika ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru Mungu aliyotupatia uhai na neema. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mwenyekiti wa kanisa pamoja na viongozi wote, the elders, viongozi wa ushirika pamoja na team ya mission work. Mungu wa mbinguni awabariki. Asante sana kwa nafasi. Nilifurahi sana kwa sababu wiki hii ni ya umishoni, na pale kwenye kanisa letu pia nami nimekuwa kiongozi wa mission. So najipata kabisa nina amani, nipo nyumbani, sera inaniingia siku ya leo, nipo panapofaa. Kwa hiyo kiongozi mwenzangu, hongera sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake.
Sasa kuna siku moja wahubiri watatu walikutana kuomba. Wahubiri wana ukarimu ya maneno. Sasa wakakutana kujiombea. Mmoja akasema, shida yangu ni hitaji nalete kwenu ni kwamba mimi napoona pesa imani naweza kuachana nayo. Heri nishike pesa tu, imani nitafute baadaye. Mwingine akasema, changamoto yangu ni kubwa kuliko yako uliye na tamaa ya pesa. Ya kwangu jamani ni mimi nina shida na wadada wanapopita karibu na mimi, nasikia nakosa ujasiri wa kusimama na kujizuia. Sasa watatu ndio akanimaliza, ndio nikajua mtu anaposimama kwa madhabahu unakuta kuna kaukarimu ya kupeana habari. Bwana Yesu asifiwe. So watatu akawaambia, mimi shida yangu ni kubwa sana kuliko yenu, kwa sababu yangu ni mdomo, kwamba kile mnasema hapa ninawashawishi hata nitoke pale nje haraka nieneze. Kwa hiyo ndio prayer item, kwa sababu nataka kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. So wengine akaona yenyewe hii prayer item yako pia ni kubwa. Kama hizi siri zetu nataka kuziandika pale, si basi utatuhangaisha na mazungumzo yako. Yaani kumaanisha kuna ukarimu ya kupeana habari. Nasema hivyo kuwafahamisha kwamba kwa ibada ya kwanza ni sawa kusema nina familia, nimebarikiwa kuwa na mke mmoja na watoto wawili. Mke wangu alikuwa mhuduma kwenye kanisa la PCEA Olosios, na kule ndio tulifanyia harusi, na Mungu ametubarikia maisha na watoto. Nashukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninapokuwa pale kuhudumu niko kwenye mashemeji. Kwa hiyo niko kwa heshima na ustaarabu nyingi, sababu hata kwa shemeji hata vile unavyokula hauwezi kula kama uko kwenu. Isionekane wewe ndio unamaliziaga mtoto wetu chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo ndio msingi wetu ama mtazamo wetu wa mahubiri. Mathayo ya 11:29. Na mada yetu ni kwamba mtazame Yesu, mtafakari Yesu ili upate uzima. Nikaipatia neno lingine kidogo ya hapale kwa kingine mambo unasema subtopic kwamba yoked for Jesus, kwamba kufungwa nira kwa sababu ya Kristo. Tukajitambulisha katika ibada ya kwanza kwamba nira hii ambayo tulipewa ni majukumu ya utumishi. Ni nini? Ni majukumu ya utumishi. Kwa hiyo kila mmoja wetu anayo jukumu na anayo sehemu ya kutoa mchango. Kweli? Kila mmoja wetu anayo majukumu, na jukumu hilo ni kwamba unatoa mchango sawia na uwezo ambao Mungu amekupatia na wito ulioitwa utumike kwayo. Tunapokuwa katika nyumba ya Mungu, kila mmoja ni wa muhimu, ijapokuwa sote hatutoshani. Mtu mmoja msomi alisema hivi, all of us were born naked but not empty, kwamba sote tulizaliwa bila mavazi, lakini hakuna mtu aliyezaliwa akiwa tupu, kwamba ndani yako kuna rasilimali za kifalme ambayo Mungu ameziwekeza ndani yako na pia kuwekeza ndani yangu, kusudi viwe vyombo ambavyo vitatusaidia kufanya kazi tuliyoitiwa na Bwana. Na kila mtu anapewa chombo kinachomfaa kwa eneo ya utumishi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio nilisema kwa ibada ya kwanza kwamba ijapokuwa mwili wangu ni mdogo, sauti yangu ni kubwa. Maana eneo yangu ya utumishi, sauti ni inahitajika zaidi kuliko upana wa mwili, kuliko ukubwa wa mwili. Kwa hiyo eneo ile ambaye Mungu anatumia kwa maisha yako ataiboresha zaidi na kuweka kipawa chake ama vipawa mahali pale. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sababu unapokuwa kwa nyumba ya Mungu, kuna wale ambao Mungu amewapa neema kuwa waimbaji. Wote tunaweza kuimba kwa pamoja, ila kuna kiongozi ambaye ana ujasiri, ana hekima, ana neema na mafuta ya kushika kipaza sauti na kutuongoza kwa nyimbo za kuabudu na kusifu pasipo kung'ang'ana wala kutafutilia, kwa sababu hiyo ni eneo lake. Kuna kiongozi alituongoza kwa maombi dakika chache iliyopita, alikuwa na mtiririko mahali pale kwa sababu eneo hilo pia ni yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo eneo uliyoitiwa, hiyo eneo ndio Mungu anakuneemesha kwa hiyo eneo. Ila sote tunaweza kuimba.
Maana kila mmoja leo ulipokuwa unaoga, I am sure either ukiwa jikoni mama ukiandaa kiamsha kinywa ama unapooga mzee, kuna kawimbo unaimba. Si ni kweli? So all of us can sing, lakini asilimia kubwa tunaimbia kwa wapi? Kwa bathroom. Nikiwa mmoja wao, tunaimbia kwa bathroom, lakini tukija hapa tunapeana backup. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. And sometimes hiyo uimbaji inatokea hata njiani ukienda. Nishajifunza kitu kimoja ya kwamba inafikaga mahali kama wanadamu unatembea njiani unajipata umeongea. Ila zamani nilikuwa nikielewa kwamba anayejiongelesha ni mwenda wazimu. Lakini miaka ilipoongezeka kidogo nikajua kumbe sio kuwa mwenda wazimu ukijiongelesha. Maana nilijipata nikiongelesha nikajipima, ni mwenda wazimu huyu Festus ama si mwenda wazimu? Nikaona hapana. Jina la Bwana libarikiwe. Challenge ni kwamba mtu atokee. Anapotokea ukijiongelesha una switch, unaenda praise and worship team. Sasa hauku unaimba, ulikuwa unajiongelesha. Lakini kwa sababu ya notion kwamba anayejiongelesha ni mwendawazimu, sasa ukiimba peke yako si mwendawazimu. Na pia uimbaji ni kuongea na mfumo ya mtiririko. Jina la Bwana libarikiwe. Si unaongea tu, hata kuimba ni kuongea. Ni vile sasa kuna mtiririko fulani unaekewa. Bwana Yesu asifiwe sana. So hebu mtu amwambie mwenzake, kila mmoja wetu ana mchango. Kumaanisha wewe ni mtumishi katika nyumba ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tulishikilia sana maeneo kadhaa Yesu aliposema njooni, kwamba alihitaji hiari. Jambo lingine aliposema chukua nira yangu, kwamba tukaona nira ni utumishi. Jambo lingine akasema kwamba mjifunze na mimi. Mfanye nini? Mjifunze na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Niunganishe na aya ya 30 ili tuende kwenye kitabu kingine. Alafu Mungu atatubariki. Anasema hivi, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Jina la Bwana libarikiwe. So alipotuita alihitaji tuitikie mwito ambaye anaitana. Na alipotuita akatuambia kwamba madhumuni yangu ya kuwaita ni kwamba kunayo kazi, kunayo jukumu ambao ninawaitia. Na nilipowaita nilijua kwamba mna uwezo wa kufanya. Tuliona ibadani ya kwanza kwamba alimwambia Jeremiah, kabla haujaumbika, haujazaliwa nalikujua. Kwa hiyo Mungu hajakuita kwa uimbaji, kwa uombezi, kwa ukaribishaji na ukarimu, kwa kubahatisha. Anakuita kwa sababu amejua amewekeza uwezo ndani yako. Enye unapokuwa na hiari ataneemesha iwe baraka kwa watu. So anasema hii kazi ambaye ninawapatia, nira ninayobebesha ni kwamba anasema msiogope, manake nira yangu ni laini. Verse nyingine inasema nira yangu ni nyororo, kwamba haitawagwara. Sijui kama umeshai kubeba off cut kwa mabega ama na unabebwa na pikipiki. Pikipiki yenyewe inakuwaga yenyewe tu, hata iko na korogesha kwa lami. Wacha basi barabara iwe bambi na uko na kitu mahali hapa, unasikia kwamba damu inaondoka kwa sababu umesuguliwa ya kutosha. Umegwarwa, ulikuwa una enjoy maana ulikuwa unasikia kujikuna kuna, ikafika mahali ngozi ndio inaenda, kadamu kanatokea. Sasa anasema yangu ni laini, hata mnapoibeba ni kama nguo umeweka kwa mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Haitakufanya kusikia mwasho, haitakufanya kusikia kwamba umeumia, maana nira yangu ni laini. Alafu anasema mzigo wangu ni mwepesi. So alipotuita tulisema kwamba alituita tubadilishane mizigo. So mwambie mwenzako, kama ulidhani utaacha yako uende mikono mitupu, kuna ingine unabeba. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini anatuambia yake sio mzito. Lakini tunapofikiria kama wanadamu, alafu tufanye tathmini ya taswira ya lugha, anasema mzigo. Wote tunapoita mzigo tunaanza kufikiria uzito, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Kiasili unapoambiwa kuna mzigo wapo hapa, unaanza kufikiria ukubwa wa upana wake na uzito wake. Sasa yeye anasema wangu ni mwepesi, kumaanisha unahitaji msaada wa Roho kuelewa mzigo wa Mungu, maana mawazo ya kawaida haielewi hii sentensi kama iko sawa. Maana unaposema mzigo tena ni mwepesi, Ni mzigo upi ambao ni mwepesi? Basi kama ni mwepesi, wakati lugha inafaa kuwa sanifu, haifai kuitwa mzigo. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema basi maana njoo ubebe, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kumaanisha hautakuchosha. Hautakuchosha. Kwa nini? Ninabeba pamoja na wewe. Maana mimi mwenyewe nakubeba wewe kama mtumishi wangu. Unafanya lolote unalofanya kwa gharama yangu, kwa msaada wangu, kwa mwelekeo ambao mimi ndio natoa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo neno la kutilia mkazo kwenye somo letu la wiki ninapomalizia ni kwamba ni vyema sana kuelewa kwamba nira yako ni ipi. Jina la Bwana libarikiwe. Nira yako ni ipi na nira yangu ni ipi? Kwa mfano kwa Biblia, Yeremia alifahamishwa kwamba nira yake ni kuwa nabii. Kwa hiyo amelelewa na uwezo wa kuona na kupambanua na kubashiri na kueleza siri za kiungu kwa wanadamu. Kwa hiyo ni mwanadamu sambuli yetu, lakini ana jicho la ziada, analo sikio la ziada kiasi kwamba anasikia sauti ya Mungu katikati yetu na tujasikia. Maana Biblia inasema kwenye Mithali, jicho la kuona na sikio la kusikia ni Mungu ameviumba vyote. Kwa hiyo ninapokuwa kwenye ofisi ya kinabii, kuna uwezo mkubwa wa sikio nitapewa, kuna uwezo mkubwa wa jicho nitapewa, ili niweze kuona mbali na kusikia kutoka mbali, ili nielekeze watu. Maana nabii ni mtu wa kuelekeza. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo pana umuhimu sana kila mmoja ndani ya nyumba ya Mungu kuelewa kwamba nira yangu ni aina gani. Ndio sababu ujiunganishe na watu sambuli yako ili upate makali. Methali inasema hivi, chuma hunoa chuma na mtu humnyoa mwingine. Kwa hiyo is only a person like minded, ni yule tu aliye sambuli yako. Kama hauna chembe chembe za uinjilisi, sio rahisi ukamtie mwinjilisi moyo. Kama hauna mzigo ya uombezi, sio rahisi utie muombezi moyo. Kama hauna mzigo ya uimbaji, sio rahisi kutia mwimbaji moyo. Lakini napoelewa kwamba wewe ni mhubiri mwenzangu, naposhiriki na wewe changamoto za kusimama hapa na kuhubiri wakati watu wote wamekaa na kukuangalia, ananielewa kwa sababu naye pia amekuwa na hiyo zoezi. Unajua ni kipindi tu cha mahubiri ninakuwa na ugumu mwingi kwa sababu wakati wa praise and worship tunawasaidia wote mpaka keyboard anawekea, tunamsindikiza na makofi na sauti zetu. Lakini wakati wa mahubiri kila mtu amepay attention, inakuwa ni darasa. So lugha yako mahali itaanzia itakushia, tutajua imeanzia hapa, haule amekugonga mkuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alafu utakuwa wote kwenye class ya kwamba kuna wale wa kushika haraka haujamaliza sentensi, na kuna wale wanashika ukimaliza sentensi, na kuna wale wa kushika baadaye. So baada ya dakika 10 unasema unashindwa, mbona huyu anacheka saa hii? Kumbe ni ile statement ya 10 minutes ago ndiye ameunganisha saa hiyo akaanza kucheka. Na unafaa kumhubiria aelewe, na ule anaelewa kabla hajamaliza sentensi. Kuna mtu ukisoma hii verse anajua where you are going. Jina la Bwana libarikiwe. So jamani, mniombee neema nyingi. Kwa Kikamba tunasema osa vinya, mwambie mhubiri pokea nguvu nyingi ya kuhubiri. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mariamu alijua nira yangu ni ya kumzaa Yesu. Alijua nira yake ni nini? Kumzaa Yesu. Daudi alijua nira yangu, mimi ni mtu wa tenzi, mimi ni mwimbaji na mimi ni kiongozi. A psalmist and a king. Mtu kama Nehemia alijua kwamba mimi ni mtu wa kumhudumia mfalme, cupbearer, na pia mimi ni mjenga ukuta, a wall builder. Sasa alielewa hata wakati anaomba maombi yake inanyoka sambamba na mwito aliyekuwa nao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Unajua sasa napokuwa na shida ya kulipa nyumba ama ada ya shule, nina uwezo na hiari na maneno nyingi ya kujipeleka mbele za Bwana, maana naelewa uchungu wangu. Kwa hiyo nikiwa mhubiri nakuwa na umakini nyingi sana na wingi wa maneno na undani wa maombezi punde napoombea eneo yangu ya kuhubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lydia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume alijua kwamba mimi ni wa kusimama na maono ya Paulo, Kingdom Financial.
Mtu kama Ezra alijua mimi ni mwandishi, mimi pia ni kuhani. Kwa hiyo niulizie jirani, je, unajua nira yako ni ipi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mpaka nielewe nira yangu inamaanisha mimi ni bomba iliyoziba. Kwa hiyo neema haielekea kwa wengine kwa sababu sijajielewa, kwa hiyo sijajifungua kwa watu. Maisha kila moja ni chombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha kila moja wetu ni chombo. Na basi chombo ni bebeo ya kubeba kitu kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Kama kwa mfano kikombe, unaposhikia kwenye kishikio chake unaweza kunywa chai na umalize. Unachukulia kwenye meza na unakunywa, unarudisha, unamaliza. So imekuwa chombo iliyoijua kazi yake ikatumika kwa manufaa ya anayetumia. Kwa hiyo ninapojielewa katika nafasi yangu ya utumishi, inamaanisha tayari nimeshajifungua. Kwa hiyo Mungu anapitiliza neema kwangu ili kusudi kubariki watu wengine. Kwa hiyo napotumika ndio neema inaongezeka. Neema haipeani pasipokuwa na uelewa ya utumishi. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kama kwamba ukiwa na gari, hauwezi weka gari mafuta yenye haitembei, hauendeshi. Inabidi gari ambayo inatumika ndio inawekwa mafuta ili kusaidia kutoka eneo moja hadi eneo nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo pana umuhimu mkubwa sana kuelewa kwamba mwito wangu ama nira yangu ni ipi, ndio basi nikabebe pasipo kuchoka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. So Yesu akasema mjifunze na mimi. Hebu tuangalie kitabu cha Waebrania mlango wa 13 mstari ule wa 3. Ibrania 12, samahani, Hebrews 12 verses number 3. Sawa, naomba nitolee hiyo Warumi niweke Hebrews 12 verse number 3. Waebrania 12 aya ile ya 3. Maana Yesu amesema mjifunze kwangu. Aha, Waebrania, jina la Bwana libarikiwe. Mjifunze kwangu. Na mada yetu ni kwamba tumtazame Yesu, tujifunze na yeye ili tupate pumziko. Anasema mstari wa, naomba nitumie mstari wa 3 sababu ya muda. Asante, asante. Anasema maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi yake zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Napokopa neno la Kiingereza ametumia neno moja, consider Christ. Yaani hapa akasema mfikirieni sana, mkamtafakari Yesu, kwamba kwenye safari hii ya kubeba nira yafaa sana kwamba, maana Yesu ndiyo mwalimu mkubwa aliyesema kwamba mimi ni mnyenyekevu wa moyo na mimi ni mtu ambaye nina nia safi, mjifunze na mimi. Kwa hiyo yafaa kwamba tunapoingia kwenye utumishi tunachukua somo kwake, tunachukua zoezi kwake, tunafundishika na tabia na desturi zake. Maana alizaliwa na mwanadamu, alikuwa na kipindi cha uchungu, alikuwa na kipindi ya njaa, alikuwa na kipindi ya kiu, alikuwa na kipindi ya maudhi. So alikuwa 100% binadamu na 100% Mungu. Alikuja na sura ya binadamu ili kutuandalia mfumo ya kuamini ya kwamba pana uwezekano wewe na mimi kumtumikia Mungu na kufanikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akasema mtafakarini sana Yesu aliyestahimili. Jina la Bwana libarikiwe. Kumaanisha utumishi, kubeba nira inahitaji kustahimili. Tulisema kwa ibada ya kwanza, unapofungwa nira na mtu mwingine ambaye inamaanisha kuunganishwa kwa kusudi fulani. Kwa hiyo unapofungwa nira inamaanisha umeamuliwa mtazamo kule unapofaa kwenda. Tayari umeshaambiwa huku ndiko utaenda, hautaenda huku. Labda hiari zako ziko pande hii, lakini nia yangu niliyekufunga nira nataka uende hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
So inabidi neno hilo aliyestahimili alipoomba mlimani, Mungu niondolee kikombe hiki, lakini sio vile nipendavyo, ni vile upendavyo. Ni kwamba angetamani aondolewe, lakini kwa sababu nilifungwa nira, mwenye alifunga nira alikuwa na viwango ambavyo ninafaa kuyashikilia, alikuwa na hatua ambavyo ninafaa kuyatembelea. Kwa hiyo ikabidi astahimili, hata kama kuna njia mbadala, kuna viwango mbadala ambavyo havina uchungu, namna kuhepa msalaba. Maana alikuwa na uwezo ya kuhepa msalaba kwa kuita malaika wampiganie, lakini kwa sababu ya nira, Biblia ikasema hivi, alistahimili mapingamizi, alistahimili madharau, alistahimili viboko, alistahimili kupigwa misumari, alistahimili aibu ya msalaba. Kwa sababu gani? Alielewa nira hii ni ya kusudi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Mwambie mwenzako, kubeba nira inahitaji uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anatupatia sababu kwa nini tustahimili, sababu kwa nini tujifunze na yeye. Anasema msije mkachoka. Kwa hiyo kuna uwezekano ya mtu kuchoka. Kuna nini? Uwezekano. Kuna uwezekano. Jina la Bwana libarikiwe. Si kuna andiko inasema hivi kwamba mikono iliyolegea yatieni nguvu, na magoti pia iliyolegea yatiwe nini? Nguvu. Kumaanisha palikuwepo na wakati, palikuwepo na kipindi mikono ile na yale magoti zilikuwa na nguvu, ziliweza kutembea. Jina la Bwana libarikiwe. Mikono iliweza kufanya kazi, lakini kwa kipindi ya kufanya kazi, the process of time, ile nguvu ikaisha. So inahitaji kutiwa nguvu. Inaweza kuwa ipo kwenye njia nzuri, iko katika eneo nzuri ya matumizi, lakini inahitaji kutiwa nguvu. Kwa mambo ya utumishi, nguvu ni makali. Wamama walio mahali hapa, tuko na visu nyingi kwa nyumba. Kuna kisu wengine wanatumia kukata mikate, kuna kisu unatumia kwa sehemu ya cutleries yenye wakati mnakula ile chakula ya kizungu unashikilia na uma unakata na ingine. Kuna kisu ya kukata ugali na kuna ya nyama. Si ni kweli? Ile kisu ambayo unakataga nayo ugali hauwezi kutumia kukata nyama. Hata utashikilia kama usimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haina makali, ila ni kisu. Ni kisu kama inakata kama wembe. So inahitaji kuongezwa makali, nguvu. So kuongezwa nguvu ni kwamba ni kuongezewa makali ili kuwe na uwezekano ya kufanya kazi kwa wakati unaofaa, kwa sababu utumishi tulioitiwa inao majira ya kutekeleza na kukamilisha. Kwa mfano, leo tumesomewa na kiongozi kwa administrator wa kanisa kwamba mwaka wetu wa kanisa tumefika mwisho. Sasa tunaanza mwaka mpya, kiasi kwamba tunachagua viongozi. So kiongozi aliyekuwa kwa majira ambayo inaisha kwa kipindi hii, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na hakutia makali yake kwa kipindi alichopewa, basi hamna budi kumwambia tunakuomba umpishe mwenzako. Ndio wewe ni kiongozi, ila tunahitaji makali kwa eneo hii. Ni kana kwamba tulipokuweka ulikuwa na sifa za kutosha, lakini tulipokuweka ni kana kwamba haukuboresha ujuzi wako, haukuongeza ladha kiasi kwamba tunatamania kukuongezea kipindi. Viongozi siwafahamu, kwa hiyo msijali. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa unapopewa jukumu kunao muda wa kufanya. So inahitaji kwamba unatiliwa makali kwa ajili ya muda. So akasema ili msije mkachoka. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, mkazimia mioyoni mwenu. Kwa hiyo mtu asiponusuriwa kwa kiwango cha kuchoka anaweza zimia. Si mchana asubuhi tulisoma, tulinukuu kitabu cha Isaia, anasema vijana wanaweza kutembea wanazimia. Si ni kweli? Vijana Enye mzee wetu Mtume Yohana anatuambia kule mwisho wa Biblia kwamba nawaandikieni vijana, maana mna nguvu na mmeshinda shetani. Nabii Isaya aliyemuona Yesu, alielea huyu aposto, anasema vijana wanaweza tembea na wakachoka na wakazimia. Biblia haijajichanganya, inaeleza ukweli kwa mapana. Yule ni mtume, yule ni nabii. Jina la Bwana libarikiwe. So anasema msije jina la Bwana libarikiwe, mkazimia. Mkizimia mioyoni mwenu, kwa sababu mwanadamu anapokosa kutiwa moyo, anapokosa kuambiwa hongera, anapokosa kuambiwa inawezekana, anapokosa kuambiwa tusonge manake unaelekea vizuri, yule mtu anaweza fika kipindi kwamba mwenyewe anakuwa kikwazo wa hisia zake, kwamba anaanza kujitoa zile sifa, anaanza kujiona kana kwamba labda anachokifanya akifai. Kwa mfano, nilikuwa mchungaji kwa muda. Kuna wale watu ambao every day akifanya kitu anahitaji approval of the senior leader ama mchungaji. Na asipopata hiyo approval anasikia kwamba amefinyika kihisia, tunaita anakuwa demoralized. Sawa sawa? So mpaka unapompata unamuona ameenda kama shingo imeinama hivi. Hisia zake hazina zile morali za kusimamisha. So unapomuuliza anasema nilionelea kana kwamba kile nilifanya labda haikupendeza, manake nilipoangalia uso ya kiongozi wangu haikunipatia alama ya pongezi, alama kwamba amefanya vizuri, ni kana kwamba hakuangalia, ni kana kwamba haikumfikia kwenye kiwango. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hao ndio wanaambiwa wanahitaji kutiwa moyo wasije wakafanya nini? Wasije wakazimia. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the Lord. So tunaambiwa ili tusizimie tumwangalie Yesu, maana alipitia nyingi ambayo sisi hatujapitia. Kwa hiyo kitabu pale chini anasema kwamba wengine wenu hamkufika kiwango kumwaga damu. Yesu alimwaga damu, waliotutangulia walimwaga damu. Sasa anasema Yesu vile alivumilia yote, mkajifunze na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe tunapojifunza na yeye tunakuwa na ile utulivu, the rest, pumziko. Yaani Biblia na Kiswahili inasema raha nafsini mwenu, kwamba I am settled, maana Mungu yu pamoja na mimi. Sina wasiwasi, sisumbuki. Mawimbi yanapokuja ni geni kwangu, ila sio geni kwa Mungu wangu. Changamoto zinapokuja ni geni kwangu, wala sio geni kwa Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye somo letu la pili ni kitabu cha Luka 12. Luka 12. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na uaminifu wake. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka story ya mama moja tunapowekewa hiyo verse. Amekuja katika ibada. Ika happen kwamba mhubiri ambaye alikuwa anahubiri siku hiyo, sijui tulitoka kinyozi moja na yeye. Sasa mama, neno linaendelea, amelia sana, amelia, amelia. Mhubiri akaona kwa kweli huyu ujumbe ndio unamuingia sana. Sasa baada ya ibada akaamua nijitie moyo kumuuliza huyu dada ili yani experience, yani zoezi ya neno ilikuwa vipi. Hasa alipouliza mbona ulikuwa unalia, akasema nilipoangalia tu hiyo ndevu yako nikakumbuka ile senge yangu. Nikakumbuka tu nini? Ile senge. Sasa mhubiri akashindwa, my goodness. Yaani hiyo muda nimeng'ang'ana kwa neema kushindilia point. Na nilipoona wewe ndio unalia nikaona niangalie pande hiyo nikuambukize zaidi. Kumbe wewe unaona senge out of a preacher. Jina la Bwana libarikiwe. So naomba unapoona hii kandevu ni kinyozi ndio sikupata jana, usipeleke mawazo pengine. Mimi ni binadamu mwenzako. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Na watu wako na taste tofauti kwa maisha. That was just by the way, at least ndio tuwe pamoja. Tusome pamoja kitabu hiyo cha Luka 12:35. Anasema viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Ninapenda hiyo. NIV anasema be dressed ready for service. Kwamba sasa nira ambayo nimewaitia ni utumishi. Na huu ndio mfumo ya mawazo Natamani muwe nao. Anasema this is the concept I need you to have. Mfumo natamani kuwa nao kwamba muangalie utumishi vile mmekuwa na mtazamo wa wepesi na wa kila siku kuhusu vile mnavyovalia. Si ametumia mfano nzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Nina uhakika kwamba kila mmoja wetu leo alipovaa asubuhi, hata kama ilikuwa pana giza, uliakisha taa na kuna kioo, aidha kioo iliyosimama ama iliyobandikwa kwa ukuta ama kushikilia na mkono, lakini palikuwepo na kioo somewhere. Na wadada, mshua umejiangalia mbele, ukajiangalia na nyuma, ukajiangalia pande nyingine tena, alafu mara mbili tatu. Nimeoa, kwa hiyo ninaelewa. Wakati napiga nguo pasi naambiwa nipigie hii, napiga dress ngapi? Kwa saa moja namuuliza, kwani unavaa ngapi leo? Ni moja tu nataka kuchagua. Naambia sasa chagua, alafu nifanye kazi moja. Torute wera ura adhira. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ni maana hata nilikuwa nashindwa hizi mbili nikipiga na utatumia, ndakuwa nimewaste energy na power, alafu kunje weke wapi? Mahali pangu. So ili nisiwaste energy na power, kachague kamoja tu, alafu ndakupigia. Jina la Bwana libarikiwe. Inaitwa neema ya mama. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kuna inaitwa the power of a woman. Akisema tunaenda west, my brother west utaenda. Utaenda. Kwa sababu wana remote ya kudetermine atmosphere ya nyumba. Sio wewe una determine. Ha. Ni mundu ucio muraikara nake. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, anasema hivi, viuno vyenu viwe tayari. Kumaanisha kwamba mwito wa kifalme inahitaji utayari. Inahitaji nini? Utayari. Unakumbuka Yesu akitoa mfano kwamba wakati mwito unapoitana ya watu kuondoka, mtu aliye juu ya nyumba hana nafasi ya kushuka. Ni kweli? Na mwingine hana nafasi, wengine walikuwa wanalala, mmoja anachukuliwa. Yaani kumaanisha hapo hapo kunafaa kuwe na utayari hata ya unyakuzi. Kwa hiyo hata utumishi panafaa kuwa na utayari. Kumaanisha iwe ni kama vazi, vile ninavyoamka asubuhi nijifahamishe, nijihubirie, nijitie moyo kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo napotoka kwangu nikienda biashara zangu, kwa ofisi, kwa duka langu, kwa hoteli, kwa hiyo boutique, mahali nilipoajiriwa, ninaenda nikiwa na mtazamo kwamba ndio naenda kazi, lakini kuna vazi watu wengine hawaoni, lakini mimi najua na nafaa nidhihirishe hiyo vazi, na hilo vazi ni vazi la utumishi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hii inasema viuno vyenu, your loins. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo ndio source of strength. Hapo ndipo mbegu zinakaa, kwamba sasa akaeni na huo mtazamo kila wakati. Yaani tusistukie. Kuna kamnyama mmoja anaitwa chura. Chura ana tabia ya kutotengeneza nyayo vizuri. Anaweza kaa mahali hapa aamue ninaenda pande hii, uone jicho iko hivi, lakini anapiga 360 anaenda pande hii. Unashindwa hiki kimnyama kinakaa aje? So mtu unapoangalia hizo nyayo utadhani lazima kulikuwa na chura mbili hapa, kumbe ni chura limoja tu, lakini hana consistency, yani hana ile uwezo wa kufululiza kila anachofanya. Akai kama mzee Kobe. Mzee Kobe hajaenda polepole, lakini atachora barabara yake akienda hivi. Anaendaga mpaka yakuna na obstacle. Alafu kwanza arudishe kichwa, hibernate. Alafu sasa ni kutoa hisia hivi. Asikilize kama hiyo kitu iliniguza imetoka. Ni kana kwamba anayo macho lakini haoni vizuri. So hisia zake zikimpatia hakikisho kwamba ulichokiguza kimeondoka, basi unasikia kichwa kanatokea chui, alafu anaanza kutembea. Lakini barabara yake inachorwa na nyayo zake. Yaani ana ile hali ya kufululiza safari yake kiasi kwamba unaweza mfuata kujua kwamba pande hii ndiye ameelekea na ametoka pande hii. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa anasema basi utumishi wenu uwe na utayari na liwe kama vazi, a daily routine, ni kitu ya kila siku. Nafaa kwamba sikumbushi utumishi wangu, mimi mwenyewe najikumbusha. Kwa hiyo napoamka, naposema asante Mungu, pia nasema asante kwa kibali ya kutumika, manake mimi ni mtumishi wako. Aidha kwa kiwango yote ile tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Viwango vyetu vya utumishi havitoshani. Kwa mfano, niko na vidole vitano kwa mkono mmoja. Vyote havitoshani, ila vyote ni vya muhimu na vyote navihitaji. Kwa hiyo unapokuwa mguu, ninakuhitaji ndio nitembee kama mimi ni kichwa. Unapokuwa jicho, nakuhitaji nione hata kama mimi ni mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila kiungo katika mwili ndio inatia mwili joto na ndiyo inaipatia jina ukamilifu ya kuitwa mwili. So tunapokuwa watumishi, basi wote tunapotoa mchango wetu tunauboresha mwili wa Kristo. Kwa mfano, naomba nikurudishe kidogo kwenye kitabu cha Waefeso. Tarudi hapa. Waefeso 4:11. Waefeso 4:11. Anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Mstari unaofuata. Sasa hapo amechaguliwa. Unaofuata anasema, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ofisi ambayo Yesu alizitoa kwa nafasi ile kama ofisi ya utumishi ambayo itasaidia ujenzi wa mwili. Kumaanisha ofisi moja haitakuwa na uwezo wa kujenga peke yake pasipokuwa na muunganiko na ushirikiano ya ofisi nyingine. Kwa mfano, Waswahili walisema hivi, ila kuna wakati nafuataka Waswahili mpaka naambia hapo mmetuchenga. Mseme tu mliishiwa na hekima mkarudi. Wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Ni kweli. Sasa nakubaliana hapa. Lakini wanataka natuambia haraka haraka haina baraka. Tena nakwambia mwenda pole, ukichelewa chelewa. Sasa hapa ndio amenichanganya hapo. Ili ni kama hapa hakunisaidia hapo. Mungu tu amsaidie, amhurumie na amekula fesi. Sawa, amen. Jina la Bwana libarikiwe. So anasema kwamba kwa kusudi la kuwaimarisha watakatifu. Kwa hiyo inahitajika mchango wa mwalimu, mchango wa nabii, mchango wa mtu anaitwa mtume, mchango wa mtu anaitwa mchungaji, mwinjilisti na mwalimu. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu unaweza jiuliza, mimi manake siko kwa hizo ofisi tano, na mhubiri unasema kwamba sisi wote ni watumishi, niko wapi? Haya, nirudi nyuma kidogo. Kunazo vipawa vilipeanwa na Mungu Baba, talents. Jina la Bwana libarikiwe. Kunazo vipawa zilipeanwa na Yesu, gifts, na kuna vipawa vilipeanwa na Roho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo za Mungu ni za kuzaliwa nazo, za Kristo tunapachikwa tunapookoka, tunateuliwa, tunawekwa. Za Roho pia tunawekwa tunapojazwa Roho. Kwa hiyo karama zingine nyingi za utumishi, mpaka administration, mpaka ukaribishaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ziko katika docket ya kupeanwa kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini zote ni za kazi hii. Jina la Bwana libarikiwe. Ili kujenga mwili wa Kristo. So natamani unapomaliza wiki ya Nendeni Umishoni, kila mmoja ushawishike kwa moyo wako na ujiamini kwamba mimi ni mtumishi na nina mchango wa kutoa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, nikianzia na nyumba yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Manake sitaweza kuja kuwakisha moto ya jirani na kwangu hata sijai kuwakisha moto. Ujuzi wa kuwakisha moto uko hivi. So ninaanzia kujenga ile nyumba niliyopo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. PCEA KCC naanza kujenga hapa. Alafu tukiambiwa tutoke kwenye tawi lingine, tunatoka kama tayari tuna uzoefu, tuna joto. Kwa hiyo tunaenda kuambukizana hiyo joto, kujenga mwili wa Kristo, kwa sababu unao mchango wa kutoa. Jina la Bwana libarikiwe. Sawa, turudi kwenye mada yetu. Samahani, kuna kile tunasema Kiingereza chasing rabbits. Kidogo swala lingine ni mzuri isettle, alafu ndio siache watu wa Mungu akiwa wamehang. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye mstari unaofuata, Luke 12, samahani, tusirudi nyuma. Luke 12. Anasema, Viuno vyenu viwe zimefungwa na taa zenu zikawake. Kwa hiyo baada ya utumishi kuhitaji utayari ya mtazamo, kama vile mtu amejitayarisha kwamba najua kuna wale walio hapa ambao tayari wanajua kesho watavaa nini. Nikiwa mmoja wao ninajua next Sunday nitavaa nini. Mimi nikiwa pastor najuaga Sunday ile navaa, lakini Jumatatu ni ile nitakuta iko safi. Wanaume wengine labda kwa tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nimeokoleaga mke wangu hiyo kazi mingi, so najipanga tu ile nguo navaa. So hivi leo najua kesho Sunday inayokuja nitavaa nini. Kwa hiyo naambiwa kwamba utayari huo ya mtazamo ya kuandaa nguo ya mkuvaa inafaa utayari ule ule tu uwe pia ni mfumo kwa eneo ya utumishi kwangu. Alafu akasema na taa zenu, kwamba sasa hii taa ni ile udhihirisho ya ile utayari, the manifestation of your readiness. Anasema na taa yako iwe inawaka, kumaanisha utumishi wako kuna mwanga umewekwa ndani yako ambao unahitaji kuangaza kidogo. Naomba twende Matthew chapter 5. Matthew chapter 5, angalilia hapo 14 ama 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu tunaelewana vizuri ama tunakimbia sana? Haya. Anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu, kumaanisha wewe ukiwa mtumishi una ladha. Kwa hiyo ulimwengu unapokukosa unakosa ladha. Na pia ulimwengu unapokuhitaji na unaponihitaji, lakini nimekosa kujitoa, nimenyima ulimwengu ladha. Haya, anasema lakini chumvi ikikosa, ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyangwa na watu. Haya, twende 14. Maana nilikuwa na dini na mwangaza. Tuachane na chumvi kidogo, tusiende mbali. Anasema ninyi ni nuru ya wapi? Ya ulimwengu. So kule juu kwenye Luka naambiwa kwamba mnapokuwa na hiyo uzoefu na utayari vile umejitayarisha kuvaa mavazi, yani mfano kama hiyo kwamba unajipanga na unajiandaa kiasi kwamba kuna wengi wetu ambao unakuta mahali nguo vinauzwa hauko ununue, lakini kwa sababu rangi imekuvutia na bei ni kana kwamba inaingia na mfuko wako, unaamua kukabeba ijapokuwa haikuwa part of your budget, impulse buying. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu naona hata hiyo nguo wakati naponunua mpaka umeona siku ya kuvaa na style ya kutembelea. Wadada naongea siongei. Mpaka kuna kiatu umefanya kaoana na hiyo nguo. Kuna viatu vinaitwa inua dada mweke kwa mteremko. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa unafanya ioane na hiyo kakiatu, na haitakosa ka handbag ambayo itaingiana naye. Jina la Bwana libarikiwe. Inamaanisha kwamba uko conscious ya vile unavyovaa, kuvaa na utokee uapili watu kwa ripoti nzuri na utosheleze hisia zako. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. So wakati unapoambiwa uko smart, inamaanisha kwamba the light of your beauty, mwangaza ya vile umejivalisha imeng'aa kiasi kwamba asiyekuwa na wivu anakuambia uko smart. Ni wangapi amekuambia leo uko smart? Unaweza kuwa uko smart lakini mtu amekuonea kawivu, kiwaru. Anashindwa, mbona ako na nguo mzuri kuniliko? Si nguo ingekuwa ni mimi niko nayo. Hii kiatu ni heri ingekuwa nayo. Angalia vile anatembea akianguka namna hii. Hiki hajui kutembea na hii kiatu imeinuka. Sawa, hajui lakini ako naye. Ajifunze kutembea. My sister, jizoeshe kwa nyumba peke yako. Funga nyumba yako. Saa ile baba ameenda na kwa kazi. Jifundishe kutembea na hiyo kiatu, inua dada, weka kwa mteremko. It is just a matter of balancing your weight. Ukiona na kusumbua na nyuma, peleka mbele. Ukiona na kusumbua na mbele, peleka nyuma hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hii Nairobi tunaonaga design ya kutembea. Naonaga dada leo akiwa na flat shoe, kuna mwendo ya flat shoe. Kuna hapo ya katikati kuna mwendo wake. Hasa kuna mwingine iliona ni kama mishumari anaenda kwa shida, oi Mungu wa Israeli.
Lakini ule mtu anajiappreciate, aliamua nitapambana naye mpaka nijue namna ya kutembelea. Kwa hiyo hata yule ametembelea vizuri mpaka kama kina Joanita Maina anahubiri kama mimi akirukaruka hivi na hiyo viatu ya shindano. Na alianzia mahali. Alianzia kikaa hivi kama ngao ya kurusha mishale. Bwana Yesu asifiwe sana. So you need to appreciate yourself. Jihongereshe kabla. Sema inawezekana. So Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio tunaanza kuona nuru yako inang'aa. Usipokuwa na ujasiri wa kujing'aisha, hatutaona mwangaza. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yes. Inafaa. Inafanya nini? Inavaa. Inafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wadada jamani, sikupanga kuwaingililia, nina amani na nyinyi kwa sababu ninao dada mmoja niliyemwoa na watoto wengine wote ni wasichana. Na tunashukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa anasema nuru yenu ikaangaze. Kwa hiyo inamaanisha nisipokubali kutumika, kuna nuru, kuna taa iliyoakishwa ndani yangu ila nimeziba. Kwa hiyo verse ambayo ulikuwa unasoma anasema mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Teremka tena kidogo. Anasema wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini the positioning of your light squarely determine your willingness to position your light. Kwamba uwezekanaji ya kuweka taa mahali pa kuangazia imeegemea sana hiari yako ya kuitikia mwito ya utumishi. Kwa hiyo nisipoitikia mwito ya utumishi kubeba nira yangu, inamaanisha Mungu amewekeza nuru kwangu, lakini nimeiziba, na ninapoiziba hata basi hainiangazii mimi mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema mtu haiwashi na kuweka chini ya wapi? Pishi. So anasema kwenye kitabu yetu ambayo ni mada yetu, Luka 12, na nuru yenu ikang'ae. Kama ni muombezi, ng'aa mahali pale, omba mpaka tupate majibu. Push until something happen. Mwimbaji, imba mbingu ishuke. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ukiona sisi wahubiri hatujaimba, usione kama tuko na kasumba, tuko na pepo. Ni kana kwamba tunafikiria vile tutawahubiria vile mko wengi. Tunafikiria hii ujumbe leo nitaanzia wapi? Tunafikiria leo nikitoa ile mfano, nikihubiri ile point namba 3 nilipewa, ni kama inaoana na ile hitaji ya Mama Ngena. So Mama Ngena ataona nimemfanya part of the sermon. Kwa hiyo wenyewe tuko koti tunajihukumu. Hii ujumbe ndatoatoaje? Roho wa Mungu nisaidie. So wewe endelea tu kuimba. Unapoendelea kuimba unatufungulia anga. Tunapata neema na ujasiri ya kuja kuleta neno. Na Mama Ngena atabarikiwa, hataona pastor ameamua kunianika mbele ya kanisa. Unajua kuna mzee mmoja kule Masaini, mhubiri mmoja alikuwa anahubiri akatunga nyimbo. Sasa akakuja kuimba hadharani mambo ya pombe. Na huyu mzee mmoja ni mlevi sana. Akasikia sanduri ya mhubiri imeimba, akakuja akamshika akamwambia, kwa nini kwenda kunianika sokoni mbele ya watu? Kwa nini? Sasa pastor ajui, anamuuliza, mimi nimekuanika aje? Akasema, mpaka unaniimba, umenidharau kiasi kwamba unaniimba kunitangaza kwa maredio. Kumbe alikosa kuelewa ujumbe huo ulikuwa unafaa kumsaidia, maana umeshikana na hitaji lake. So wakati wote neno la Mungu linapoingia mahali kuna hitaji, ni kwamba Mungu amekuona na ako tayari kukutibu kwa hiyo eneo. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. 36 of the book of Luke chapter number 12. Luke, turudi kwenye kitabu yetu. Thank you. Hiyo ingine tutasoma baadaye ama kwa wakati wako. Anasema, nanyi iweni kama watu waliomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. The requirement number 3, ya kwanza tulikuwa nasema kuwe na huo mfumo ya mawazo ya kujitayarisha kila wakati, utayari ya kufanya kazi ya Mungu kila wakati. Biblia inasema hivi, uwe tayari majira unaofaa na majira usiofaa. Kumaanisha utayari wetu unafaa kuwa usiku na mchana. Wewe kama ni mhubiri, ukiamshwa saa 7 Waambie utahubiri baada ya dakika zingine 5. Wewe tu upewe tu Biblia, unanyooka. Ukiwa mwimbaji hautaanza kusema hey, na hakuna screen ya kuproject. Wewe mwenyewe ni screen, wewe mwenyewe ni projector. Wewe project maana iko ndani yako. Songa mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili tukasema ya kwamba inahitaji kuruhusu mwangaza wako ung'ae. Sasa ya tatu anasema hivi, ile sasa inahitajika ni what you call sensitivity. Yaani ile uwezo wa kusikia vitu kwa haraka. Yaani sina uzito wa kusikia. I'm not dull in hearing. I'm sensitive. Yaani hisia zangu ziko tayari. Jina la Bwana libarikiwe. Vijana wanasema wako rada. Yaani hakuna kitu inampita. Anasema muwe mnakaa kama mtumishi anangoja mkubwa wake aingie kwa lango. So anahakikisha kwamba hata kama atakuja wakati wote atakuja, sitakubalisha macho yangu yapate usingizi. Mwandishi mmoja anasema sitakubali macho yangu asinzie. Sitakubali. Nitahakikisha kwamba nimejiweka hai mpaka kile ninachokihitaji kimepatikana. Sensitivity. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiasi kwamba yule mtu anapokaa kwenye gate anaweza kuwa amekaa au amesimama, lakini sikio lake limeunganishwa na kengele ya mlango. So wakati wote kengele utaguzwa, hata kama ni kwa kimakosa, anakimbia mara moja, anafungua mlango. Huo utayari, hiyo sensitivity inahitajika kwa eneo ya utumishi. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu anayetuongoza kufanya kazi hatupatiagi timetable kwamba kesho nitakutumia ufanye 2 3, alafu kesho kutwa ufanye 4 5, alafu mtondo na mtondogoo ufanye 7 8. No, anaweza kuambia sasa hivi vile tu ibada inavyoendelea, sasa wewe ondoka ukashughulikie shughuli hii. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mwingine anaweza kuwa ananiangalia, lakini Mungu amekuonyesha need mbele ya nyumba ya Bwana. Mungu anakupatia promptings, yani Roho amekuzungumzia wewe on a personal level, kwa nafasi yako mwenyewe. Kwa hiyo inahitaji mwitikio wa haraka. Kwa hiyo mwitikio wa haraka haupo kama hisia zimekuwa kipofu ama pofu. When I'm blind in my senses, the promptings of the Spirit zitakuwa zinakuja zinagonga mwamba. Angalia Eli hapa ameketi ndio priest. Daudi analala hapa kijana mdogo. Mungu anaitana. Priest mwenyewe masikio iliziba, hisia zake haisikii sauti ya Mungu. Hata Mungu anaposhuka sasa haisi uwepo, ili hali yeye ndio baba ile madhabahu. Mtoto mdogo ndiye anasikia Mungu akiitana, lakini kwa sababu hajui sauti ya Mungu anaenda kwa Eli anamwambia, baba umeniita. Anaambiwa, no my son, go back and sleep, sijakuita, rudi kalale. Unaona the confusion? Jina la Bwana libarikiwe. Kumaanisha nisipokuwa na hiyo alertness, hiyo uwezo wa kusikia, Mungu anaweza kuwa ananiita anitume, lakini mwenye kuitwa nimekaa tu vizuri sana, sijaitikia mwito, manake sijasikia. Kumbe panaweza kuwa kuna hiari, lakini hakuna uwezo wa kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. So jambo lingine ni kwamba inahitajika what we call sensitivity, alertness, kujiunganisha na kengele ambayo ni ya ukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. The next verse, napoelekea kufunga kwa sababu ya muda. The next verse anasema, heri watumishi wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin, nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakula na kuwahudumia. Napenda neno la mwanzo, anasema heri. Neno hilo la mwanzo kwa tafsiri tofauti inabadilishana kutoka neno heri ama amebarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. So tunaweza kusema wamebarikiwa watumishi wale ambao bwana wao wanapokuja anawakuta wamekesha. Jina la Bwana libarikiwe. Wanakuta nini? Wamekesha. Kwamba wameamua hatutakufa moyo, tutachokea hii kazi, tutasonga mbele. Department yetu tutaendelea. Kama sisi ni ya miradi ya kujenga kanisa, maendeleo ya kanisa, hakuna wakati tutasema tumechoka. Hatutakubali tuishiwe na ujuzi, hatutakubali kuishiwa na nguvu na utaalamu na hiari. Tutajipatia zote tukisonga mbele.
Hatutakubali. Tutahakikisha kwamba tunakeshea mpaka kuwe kuna suluhisho. Jina la Bwana libarikiwe. Waimbaji anasema kwamba tutakeshea tujue nyimbo nyingi tunapoziendelea. Praise the name of the Lord. Anasema amebarikiwa huyu, maana mkubwa atakapokuja anasema amin. Hilo neno ni kama kiapo, ni kama vile unasema haki ya nani? Maagai hiyo. Amin nawaambieni, hakika nawaambieni. Jina la Bwana libarikiwe. Atawaingia na wao na watakuwa na chakula. Kumaanisha once tumekubaliana na mwito huu, sio kazi bure, kunao ujira wa hapa na huko tunapokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Oh, haleluya. Unaposimama tu kwa dakika chache, mwambie Mungu, nisaidie kwa hatua ya kwanza. Kama hujaelewa nafasi yako, mwambie nisaidie kuelewa nira yangu. Ulielewa nira yako, mwambie Bwana, nisaidie kukamilisha mwito ambao umenitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tumalizie kwa maombi. Zungumza na Bwana kwa dakika tu, kwa dakika mbili, on a personal level. Maana neno hili na ushahidi kwa moyo wangu kwamba ilikuwa inakujia mtu kwa kibinafsi, mtu yeye mwenyewe. Kwa hiyo unajielewa kiwango chako kwamba ndio umeelewa mwito wako, lakini kuna wakati umesikia umelegea. Ni siku yako ya kujitia moyo. Unamwambia Mungu, my prayer today, mzigo wangu leo ni kwamba nitie moyo. Wewe ambao hujaelewa, ni kumwambia Mungu, mzigo wangu leo ambao unalete kwako ni kwamba nifungue macho yangu kujua mchango wangu ni upi, kazi yangu ni ipi ndani ya kanisa, ni wapi ndasimama kuwa baraka, ni wapi ndasimama kuwa chombo ambayo itakuwa na neema kwa jina la Kristo Yesu. Na uliyejielewa unamwambia Mungu, nisaidie kutumika zaidi, ongeza hiari, ongeza bidii. Maana aliposema njooni, inamaanisha ako tayari kutuhudumia sawasawa na mahitaji yetu na matazamio yetu katika jina la Yesu. Baba yetu mtakatifu wa Israeli, naomba Bwana neema katika jina la Yesu. Naomba neema kwa jina la Yesu Kristo. Vile tumesimama kwa nyumba yako Bwana kwa utiifu, tumesikiliza neno lako kwa utiifu Bwana. Baba, tuko katika viwango tofauti. Wengine wetu wana hiari, wanatamani sana, ila bado hawajapata mwanga sawa ya nira yao kwamba yao ni ipi. Naomba Mungu wafahamishe kwa siku ya leo, maana wewe ni Mungu unayewaitia watu kwenye kazi. Naomba Mungu waonyeshe, Bwana wazungumzie, waelekeze kwa kuwapatia hiari na tamania kujua kwamba hii ndio laini niliyoitiwa katika jina la Kristo Yesu. Na wamekuwa wale walikuwa wanatumika na wamesikia wamechoka, muda mrefu wameng'ang'ana, ni kana kwamba hakujakuwa na matunda ya kutosheleza. Hivyo basi wakazimia, wakachoka, mikono yao ikalegea, wakasimama mahali pamoja. Leo naomba watie nguvu. Leo naomba watie nguvu kwa jina la Kristo Yesu. Tia nguvu mikono yao, tia nguvu mikono yao na magoti yao katika jina la Kristo Yesu. Waimbaji waliochoka, Bwana wape nguvu. Wape nguvu kwa jina la Kristo Yesu. Kila kiongozi aliyesikia kana kwamba neema haitoshi, nimelegea, Mungu naomba ufufio siku ya leo. Naomba uguso mpya juu ya maisha yao katika jina la Kristo Yesu. Na yule ambaye amekuwa mstari wa mbele anasonga kila wakati, mzidishie neema na ujasiri na hekima ya kusonga mbele kwa ujasiri, akizidi kuwa mfano kwa wengine na faraja kwa wengine katika jina la Kristo Yesu. Naomba kwamba kila mmoja aliye kwa nyumba hii asiondoke bila Bwana kukutana msaada kwa eneo ambapo anahitaji msaada katika jina la Yesu Kristo. Pokea msaada wa Bwana mahali ulipo. Pokea msaada wa Bwana mahali ulipo. Katika eneo ya utumishi pokea msaada. Pokea msaada ya neema. Pokea msaada wa kujua. Pokea msaada wa kusonga mbele. Pokea msaada wa kuanza tena. Pokea msaada ya kujipa motisha katika jina la Kristo Yesu. Na wote walio na mizigo Bwana, maumivu ya upungufu, Mungu wa baraka, hiyo pia ni mizigo unasema leteni kwangu. Naomba kutana na kila mmoja ambaye Bwana anajihisi mnyonge, anajihisi kwamba mwili wake Bwana umeshambuliwa. Bwana, unasema kwa neno lako, na mapigo na tauni ya Misri ambayo ni magonjwa sitaachilia juu yenu. Bwana, ponya kila mwili. Bwana, ponya magonjwa ya hisia, ponya magonjwa ya kiuchumi, ponya za miili kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, nyosha mkono wako ulio na suluhisho kwa maisha ya kila mtumishi wako aliye mahali hapa, kila mama, kila baba, mwanarika na mtoto. Bwana, hakikisha kwamba shughuli ya kila moja leo imekamilika, kwamba amekuja na kilio na amejibu hiyo kilio Bwana.
Asante maana ni mwaminifu. Ubarikiwe na upewe sifa. Katika jina la Yesu Kristo, wenye haki wote tuseme amina. Amen. The Lord bless you. Thank you so much.